Tupo na Prince Jimmy, ni aje bro?
Freshi, mimi niko poa kabisa.
Uko poa? Mzee, muonekano nini naona? Shata shata wenyewe wanasema.
Hey man.
Tamthilia haziongopi mzee wangu.
Haziongopi kwa sababu pia unajua mambo ya kazi ipo babu.
Ankla. Lazima ngozi ing'ae.
Lazima. Tunaoga babu.
Nakubali. Tino kakualika kama mtu wake wa karibu ili uweze kuja kuwapa motisha wasanii ambao wanawatafuta. Wewe kwa mtazamo wako ulivyotazama, vipi vipaji vipya vinavyokuja, wapo vizuri au watu wamekuja tu kubahatisha bahatisha?
Ano, unajua mpaka mtu ametoka nyumbani kwake na kuja huku, kuna watu wametoka, kuna mtu mimi nilikuja naye njia moja ananiambia ametoka Mbweni. Kwa hiyo mtu aliyetoka Mbweni kuja huku usitegemea anakuja kubahatisha, anakuja kufanya kweli. Na watu wana kiu ya kusogea hatua moja, watu wana kiu ya kusogea, yani wana hamu na wao waonekane, wapate nafasi. Kwa hiyo ukipata fursa kama hii watu huwa hawakosei, wanafanya kweli. Na nimeona vipaji vipo vingi sana, vingi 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 vingi. Yaani kwa asilimia kubwa sana kitu kilichokuwa kinahitajika kimepatikana.
Hamuhisi kama mliwaonea fulani vipindi mlipokuwa mnawapatia nafasi mtu aigize wakati kuna mwingine yupo pembeni anatazama yule anavyoigiza? Hamuhisi kama mlikuwa mnawaonea wengine wao wanauoga hivi?
Hapana, hatukuwaonea. By the way, hiyo inakusaidia pia kuondoa uoga, kwa sababu si ushaona mwenzako alichokifanya. Kwa hiyo wale tuliwasaidia pia hata kuibia material. Kwa hiyo hawakuonewa, lakini pia ni kwa sababu pia audition hii ilikuwa na utofauti kidogo. Hatukuwa na haja ya kufanya mchujo, lakini tulikuwa tunahitaji kugroup watu. Kwa hiyo tulitaka at least tutakaowapata hapa wawe ni wasanii. Sawa? Sio tu maana hata wewe tungekuchukua ingekuwa hivyo. Lakini bodi nalipa imo. Kwa hiyo tulitaka at least tupate watu ambao ni wasanii, hata kama labda uwezo uko chini nini, lakini hata ule moyo, unajua kuna mtu anapenda kitu lakini hana uwezo, ila ukimpa platform, kadiri anavyoendelea kukaa pale kiwango kinapanda na anaelewa anachotakiwa kufanya. Kuna msemo mmoja wa wazungu anasema fake it until it comes true. Yaani una fake kitu hukiwezi, unajua mimi huku sio kwangu, lakini unakomaa nao, hawa mimi nitaishi nao mpaka siku moja inakuwa kweli. Kwa hiyo nao wanaweza.
Brother, asante sana kwa time yako. Anaitwa Prince Jimmy, naye pia ni mhusika katika kuleta chachu ya kutafuta vipaji vilivyokuwa vizuri zaidi katika tasnia ya uigizaji.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.